Taarifa za kusikitisha siku ya leo katika tasnia ya Bongo Movie ni pamoja na kufariki kwa mzee Hashim Kambi. Mzee Hashim Kambi alikuwa ni moja kati ya waigizaji ambao wamekuwa ni wakiwahamasisha vijana wengi, wakihamasisha kutimiza ndoto za vijana wengi na wakiwa na mchango mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Movie. Mzee Hashim Kambi amezaliwa Oktoba 21 mwaka 1956, pia akiwa amezaliwa katika mkoa wa Tanga na akiwa ni mmoja kati ya watayarishaji wa movie na maproducer wa movie tofauti tofauti ambazo zimewahi kufanyika hapa nchini Tanzania. Taarifa zilizotokea siku ya leo ni kwamba mzee Hashim Kambi amefariki dunia na mmoja kati ya waigizaji wenzake wakiwa wameposti katika kurasa zao za Instagram, na mzungumzia Madebe Lidai pamoja na director William Mtitu. Na moja kati ya caption ambayo ameandika Madebe Lidai ni aliandika kwamba kila laheri mzee wangu RIP, akimaanisha kwamba apumzike mahala pema peponi. Pia director William Mtitu akaandika kwamba da, mzee Kambi, imekuwaje tena mzee wangu, mbona umetuacha ghafla sana baba? Da, mbele yako nyuma yetu, jina la Bwana lihimidiwe, amen. Mzee Kambi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia hii hapa ya Bongo Movie, na hizi taarifa zimekuwa ni za kusikitisha na zimewagusa wadau wengi sana wa burudani. Bado taarifa kamili za msiba huu hazijafahamika, endelea kufuatilia Cawabe Media, na hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner. Mimi naitwa Brother Mento. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen.